Leo nataka kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu mambo matatu muhimu aliyotulekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamatane nayo kama umma. Kuna mambo matatu ya kiumma lazima tuwe nayo, na pale tutakaposhikamana na mambo matatu hayo, hakuna njia yoyote ya sisi kufeli, kushindwa au kutoyafikia malengo yetu. Ni mambo matatu ya msingi sana. Nikuombe ndugu yangu Muislamu uyasikie, lakini baada ya kuyasikia usitosheke na kule kuyasikia tu, kajitahidi ukayafanyie kazi sana na uyatie katika maisha yako wewe pamoja na ndugu zako Waislamu wanaokuzunguka hapa ulipo msikitini, lakini na katika mitaa na pahala unapofanya kazi na sehemu nyingine yoyote. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya namba 46 sikosei. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la kwanza, wa atiu llaha wa rasulahu, mtiini Mungu na mtume wake. Jambo la kwanza, mtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili la kwanza, kwa sababu hutuba yetu ni fupi, kabla hatuja kwenda mbele, hapo ulipo unapolisikia neno hili, jitizame ukoje katika taa ya Allah. Ni mwepesi kumtii Mwenyezi Mungu anapokuita? Ni mwepesi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokukanya na kukataza? Wa atiu llaha wa rasulahu. Katika maisha yako ya kila siku mtii Mwenyezi Mungu na mtii Mtume Muhammad. Hili ni la mwanzo. Wa atiu llaha wa rasulahu. La pili, wala tanaza'u, msigombane, msiwe ni watu wa misukosuko nyie kwa nyie wakati wote. Hili la pili. Jitizame kabla tujakwenda la tatu, kitakachotokea baada ya nyie kugombana. Wala tanaza'u, msigombane nyie Waislamu umma mmoja, msigombane. Kutofautiana kupo, kutofautiana ni maumbile ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ametuumba tofauti, lakini tofauti zetu zisitufikishe katika tanazo, katika migombano. Tutumie tofauti hizi kama njia ya sisi kuturekebisha. Wala tanazau, msigombane. La pili, kwa nini? Fatadhhaba rihukum, mkianza kugombana nyinyi kwa nyinyi kwa sababu ya tofauti zenu ndogo, tadhhaba rihukum, nguvu yenu kama Waislamu itaondoka, hamtokuwa na nguvu tena. Mtakuja kubabaishwa, kuswagwa, kuvurugwa na watu wachache wasiokuwa na nguvu, kwa sababu tu nyinyi mmekaa mkao wa kugombana. Fatafshalu, ikiondoka nguvu yenu, fatafshalu, mtafeli, mtaanguka. La mwisho, wasbiru, kuweni na subira, subirini. Maisha haya ni magumu, maisha ni mchaka mchaka, maisha ni mapambano, maisha hayapo kama rula, ni kupanda kushuka, kuanguka kusimama, kupata kukosa, kufurahi kuhuzunika. Fasbiru, subirini. Kwa nini? Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Mambo matatu muhimu yanashikwa na hutuba yetu ya kwanza. Ukiondoka hapa usitafute kuzunguka, nenda kajitizame wewe na mwenzio, mnamtii Allah. Nenda kajitizame wewe na wenzako, hamgombani. Kajipembue wewe na wanaokuzunguka, mnayo subira katika matatizo yanayowakuta kila siku, kwa sababu ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafsalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ndugu zanguni, mambo matatu muhimu hayo tukayashike, na wala tusiondoke na lile jicho la mazoea kwamba tunayasikia haya kila siku. Hoja sio kuyasikia, yanasemwa haya kila siku, hoja sio kusemwa. Tatizo tunaishi nayo tatbiq. Kuna kitu wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanaita at-tatbiqu, kuendana, kufuata na yale tunayoyasikia. Hapo ndo tunapofeli sisi. Alhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala ametujalia, ameturuzuku, ametupa watu wazuri wa misemo, wana ilmu nzuri, wanatuasa, wanatuambia kila siku, kila tunachohitaji kutokana na elimu zao wanatupatia na wanatuambia vizuri, tunaelewa. Sio tatizo tena hivi sasa eti nani wa kutuambia, hilo sio tatizo. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Na sisi Mwenyezi Mungu ametupa akili nzuri, fikra, dhikra, tunapokea, tunasikia. Leo sio tatizo tena kusikia. Tatizo tuliokuwa nalo leo sisi kuona kile tulichoambiwa na kukisikia. Macho ndiyo yana njaa, ama midomo ishakinai kusema, na masikio yameshashiba kusikia. Macho hayajaona yale tunayoambiwa na masikio na kile tunachokisikia kupitia katika masikio yetu. Tuondokane na mazoea haya. Leo ukitoka hapa, haya mambo matatu kayatizame nyumbani kwako, kayatizame kazini kwako. We si uko na Waislamu wenzio hapo kazini? Mmezungukwa na wasiokuwa Waislamu hapo kazini. Kayatizameni haya, mnamtii Mungu, mmeshikamana, hamna ugomvi. Wewe Juma, Salehe, Kondo, Jongo, Kundecha, hamgombani. Nendeni mkayatizame na sehemu zenu za biashara na maskani zenu, nendeni mkatizame. Lakini mnayo subira. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna. Mungu anashangaa, hivi watu wanadhani kwa sababu ya imani zao na kusema tu kwamba sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an yutraku, Mungu atawaacha asiwababaishe babaishe kidogo, asiwatingishe tingishe, kutaka kuchunguza na kupembua imani zao, misukosuko asipate. Lazima Mungu asema lazima wafitiniwe. Lanabluwannakum bishaiin min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati. Lazima Mungu anasema lanabluwanna. Nenda kamuulize shehe wako unaompenda sana, inawezekana mimi simo katika hao. Nini maana hii ya la na hii nuni yenye shadda kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nenda kamuulize, atakwambia kwamba piga ua, Mungu amejihakikishia na anakwambia atakupa mtihani. Lakini mwisho anasema wabashiri sabirin, wape bishara ya mafanikio wale wenye kusubiri mitihani tutakayowapa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Leo tumekosa subira, ukiguswa kidogo tu mtaa mzima unajua, mtaa mzima kelele zake. Utawaambia watu kwa mdomo, lakini pia utaposti kwenye Twitter, Instagram, katika FB, na utaweka umo katika ma WhatsApp yako unaposti naumwa.
Ndio utamalizwa. Kuna watu wanasubiri uguswe, uanze tu wao wamalizie. Kuumwa ndio waambie watu unaumwa, mimi nakufa. Inna lillahi. Muumini ni yule mwenye kujishika. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Allah, kwani hamsomi Qur'ani? Hichi kitabu nyewe mmekichukuliaje? Kwani maneno haya kwani anayasema nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema. Kakupeni kwenye Qur'ani na inauzwa hapo na unayo. Anakutajieni waliofanikiwa. Minal mu'minina rijali. Sasa katika waumini kuna mijana dume, wanaume. Hawa sio wanaume kwa sababu wana vifua vipana na mbavu nene, six pack, wana uwezo wa kubeba mzigo hapa mpaka Kibaha kwenda na kurudi, sio? Au vya matusi, wanatukana sana, ndo mijana dume. Sadaqu ma ahadullah alayhi, hawa wameswadikisha kwa vitendo yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu na kuahidiana nao, yakatokea matatizo yakawavuruga katika kushikamana na dini ya Allah. Ndugu yangu wewe huwezi ukaishika dini ya Mwenyezi Mungu afu watu wakakuacha tu. Lazima wakusukusuke binadamu wenzio, lazima wakusukusuke majini na mashetani na machawi na mahasidi, kwa sababu ya kukamata na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeshika jambo tukufu. Jambo tukufu huwezi ukaachiwa tu. Eti mimi Muislamu lakini natatizwa. Lazima utatizwe kwa sababu ya Uislamu wako. Yupi uliomsikia wewe kaja na Uislamu kuanzia huko kwa Adamu mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alafu hajasukwasukwa? Yupi? Hayupo. Hayupo. Usomi Qur'ani, tatizo lako. Ibrahimu katiwa motoni hivyo, kakamatwa akafungwa katika minjaniki akarushwa kwenye moto. Wewe umewekwa wapi? Hujatiwa hata katika moto wa mishikaki wewe. Ibrahimu huyo. Yunus katupwa baharini, sio hapo baharini katupwa, na akapokewa na samaki chewa, akakaa miaka kibao tumboni kwa samaki. Wewe nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifungiwa pale Shi'bi Abi Talib miaka 3, ana cha kukila wala atoki nje, mpaka akafunga jiwe tumboni. Wewe nani? Ndio Uislamu. Fasbiru, subirini. Lakini muhimu mambo yangu matatu. Nendeni mkamtii Allah kikweli katika ibada zenu, tukamtii Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, biashara zetu, mambo yetu yaendane na taa ya Allah kisawa sawa. Lakini cha pili, na sisi wenyewe tuwe kitu hichi kimoja. Kutofautiana, narudia, kupo. Kugombana ndio haitakiwi, lakini kutofautiana, wewe unaonaje na mimi naonaje, kitu cha kawaida. Lakini maadamu wote tunasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ndiyo maisha. Wametofautiana watu huko siku nyingi, na niwaambie hii dunia Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza katika mtindo wa kanuni, kama wewe ulivyotengeneza nyumba yako hii inayoita msikiti. Kuna kanuni maalumu za kuendesha ili jengo. Umeona hichi nilichoshika mkononi kinaitwa microphone, kina switch yake. Unapata upepo mzuri hapo, kuna kifaa kinaitwa feni, kina switch yake. Una mwangaza huo unauona, kuna kifaa kinaitwa taa, kina switch yake. Sasa usije ukabadilisha, unataka kuwasha microphone umeenda kuswitch switch ya feni, ujinga huo. Itawaka feni, microphone haitoi sauti. Unataka upepo, unaenda kuswitch switch ya taa, feni alitokupuliza. Ndio alivyoitengeneza Mwenyezi Mungu dunia au ulimwengu, ameuweka katika mtindo wa kanuni, kila kitu kina batani yake. Nenda kakliki pale, utafanikiwa. Mnaona hayo yanayotokea Ghazza, pamoja na yote Waislamu wanapigwa huko, ndugu zetu wanauliwa. Sababu yake nini? Sisi tunagombana, tunagombana, tunagombana. Leo humsikii Saudia anasema lolote na yuko uso kwa mdomo ba. Misri humsikii anasema chochote na umepakana kabisa, na juzi kaenda kufunga mpaka wasikimbilie Misri. Mturuki asemi chochote, Muirani, Mwiraki wanasema sema tu, wanasema sema tu. Nini tatizo lake? Imeachwa wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Lau wangekuwa wanaendana na aya hii na sisi huku tunaendana, subutu subutu, nani anatugusa sisi? Lakini tumevurugwa vurugwa. Yule anaitwa Asuudiyun, huyu anaitwa Kuwaitiyu, huyu anaitwa sijui Alfaruki nani sijui, huyu anaitwa Irani, huyu huku anaitwa Mtanzania. Na sisi wa Tanzania kijinchi kidogo, lakini we hapa Uislamu uliokuwa humu msikitini, kila mmoja na dini yake humu humu msikitini. Kuna Kadiria, kuna Shadhilia, kuna Ansari Sunna, kuna Salafi, kuna sijui nani, kuna wewe sikujui, ukitoka uniambie wewe unaitwa nani, Muislamu mwenzangu. Nani asitusumbue? Tutasumbuka. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Anamaliza Mungu anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Nataka ukapige mstari hapa ukirudi kwenu nyumbani, kama unapenda kusoma Qur'ani. Muhammadun Rasulullah, Muhammad huyu ni mjumbe wa Allah. Muhammadun Rasulullah, huyu Muhammad huyu msimtizame kwa lugha yake, kwa ukuraishi wake, kwa uarabu wake, kwa nini? Rasulullah, huyu ni mjumbe wa Mungu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na hao ambao yuko nao sifa zao, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar, wana nguvu kwa makafiri, wakali, ni vizingiti kwa makafiri. Wenyewe kwa wenyewe wakoje? Wamekaliana kiuwahabi, kiusalafi, ukadiria, sharia, nakshabandi, askaria. La, hawajakaa hivyo. Ruhamau bainahum, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao ruhamau bainahum. Anatupa picha. Kuna kitu kinaitwa taswiri katika lugha ya mantiki na lugha ya balagha. Taswiri, anatupigia picha wakoje. Tarahum rukaan sujadan, siku zote utawaona wao wanarukuu sana, sujadan, wanasujudu sana, kwa maana wanaswali. Tarahum rukaan sujadan, wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta radhi za Allah na fadlan min Allah, fadla za Mungu, wa ridwana, na radhi zake wanazitafuta, hawatafuti chochote. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Mambo yangu ni matatu, hayo mengine ni mapito tu. Tukamtii Mungu jamaa, tusigombane. Hapa kwenye kugombana ni kubaya, tutapelekwa pelekwa, tufike pahala ambia no, sisi kitu kimoja. Nikusomee hadithi ngapi wewe za Mtume uelewe? Sikiza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man atakum, yoyote atakayekujieni, kama ni hapa msikitini, kama ni huko wapi, sijui wapi huko, wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin, na nyie jambo lenu wote ni mtu mmoja. Yani nyie hata kama mko alfu, lakini sawa sawa na mtu huyu mmoja. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Yani msikiti wote huu tuwe mtu mmoja.
Jina letu ni moja, sisi ni Kichangani au sisi ni Masjid Sheikh Hisa ala rajul man atakum wa amrukum jami'un ala amrin ala rajulin wahidin, yoyote atakayewajia na nyinyi mpo katika hali hiyo. Mtu huyo amekuja vipi? Yuridu an yashuka asakum, anataka kuipasua fimbo yenu, aipasue, kila mmoja aondoke na kipande chake katika nyinyi. Huyo aondoke na umakonde wake, huyo aondoke na undengereko wake, huyo aondoke na uzaramu wake, huyo aondoke na ubagamoyo wake. Lengo lake hilo. Au yufarika jamaatakum, au anataka kutofautisha vikundi vikundi, kundi lenu nyie moja. Mtume anatoa ruhusa, anasema faktuluhu, mtu huyo muweni. Ni Mtume Muhammad. Leo sisi wenyewe hatumsubiri mtu atoke huko atutofautishe, tunatofautiana sisi wenyewe, tunaanza hapa hapa. Kuna mtu haielewi hutuba hii, eti haielewi hapa hapa, hichi ninachokisema hakielewi kabisa, anakitafutia makosa makosa. Wewe faktuluhu, wewe ndio alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yote unaelewa ila hutuba hii tu. Diamond akiimba unaelewa, Bichuka akiimba unaelewa, wanasiasa wakisema wanaelewa. Hutuba hii utaondoka, kasemaje? Wewe faktuluhu. Mambo yangu ni matatu, tukayashike. Rudi katika Suratu Anfal, utamkuta Mwenyezi Mungu anatuambia maneno hayo yako wazi kabisa, wa atiu llaha wa rasulahu. Hakusema wa atiu llaha wa atiu rasul, la, wa atiu llaha wa rasulahu, kwa wao ya mutlaqul jami, kama vile la Mungu ndo la mtume, la mtume ndo la Mungu. Wa atiu llaha wa rasulahu, akurudisha wa atiu llaha wa atiu rasul, maana ingekuwa kila mmoja ana jambo lake. Wa amri ni moja, wa atiu llaha wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume, wana jambo lao hilo hilo, lakini msigombane, msiende kugombana. Mkigombana fatafshalu, mtaanguka, atadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea, watu watawaswaga. Lakini la mwisho, wasbiru, muwe na subira katika mashakashaka ya dunia na matatizo ya kidunia, hata riziki zenu huko muwe na subira. Hata ukiumwa ukifinywa kidogo, kuwa ni mwingi wa kusubiri, kwa sababu ndiyo mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatahini wale anaowapenda. Ashaddu nnasi balaan, watu ambao Mwenyezi Mungu anawapa mitihani sana, al-anbiya, mitume, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wale wanaojifananisha na mitume, kisha wale wanaojifananisha na wale wanaojifananisha na mitume.